Sisi tunataka nchi yetu iende mbele, na tunataka nchi yetu ikiwe na amani na iendelee mbele, kwa sababu Your Excellency, sisi ndio inafaa tukue minority na wale ambaye wanalinganishwa kama opposition. Lakini nimeona mambo ajabu sana katika nchi yetu. Sasa sisi kama wabunge tulikaa chini tukakuwa na motion, na kwa akili zetu timamu tuliamua kutoa naibu wako wa rais kwa sababu ya ukosefu ya nidhamu. Sasa yule jamaa ambaye sisi tumemtoa kwa sababu ya ukosefu ya nidhamu, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya kugawa nchi, ndio sasa anataka kuwa kiongozi ya upinzani hapa Kenya. Sasa hiyo ni upinzani aina gani? Mimi mwenyewe nimezaliwa ndani ya upinzani. Tangu nizaliwe nimefanya tu siasa ya upinzani. Hii ndio mara ya kwanza mimi naongea mbele ya rais. Mimi sijaona upinzani ambaye inaweza kuongozwa na mtu kama hiyo. Mtu juzi juzi alikuwa anakula kondoo ya Kenyatta hapo Githurai. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka vile walikula kondoo ya Kenyatta? Sasa ati yeye ndo sasa anakuwa kiongozi yangu ya upinzani. Mimi siwezi kubali hiyo. Afadhali sasa uache nirudi kwa upinzani sasa nichukue kazi yangu. Wewe mwenyewe umetolewa kazi kwa ukosefu ya nidhamu, kwa ukulete ukabila, mgawanyiko, fulani hana shares, fulani iko na shares, fulani sio huyu. Tume bunge watu karibu 300 tumeungana tukakutoa. Ndio sasa bado unabweka bweka hapa town. Kama jana nimesikia unabweka unasema ati oh, Raila amefanya hii, sijui president amefanya hii. Mtu tumeimpeach hawezi kuchaguliwa kama MCA, hawezi chaguliwa kama mbunge, hawezi chaguliwa kama senator, hawezi chaguliwa hata kama woman rep. Kama angejaribu hiyo ya wanawake, hawezi chaguliwa. Hawezi chaguliwa hata ya wanawake, ya wamama, hawezi chaguliwa. Sasa yule mtu ndio anatembea ndani ya town, ati anasema yeye ndio mkubwa wa upinzani sasa. Hiyo ni upinzani ya shetani. Sisi ndio iko na password ya upinzani. Tulipata kutoka Jaramogi, tulipata kutoka Masinde Muliro, tulipata kutoka Baba Raila. Sisi ndio iko na password ya upinzani hapa Kenya. Mtu kama ile sasa mnaweza kubali ati tuongozwe kwa upinzani na mtu aina hiyo? Mtu anakula kondoo ya watu. Kondoo tena ya jirani yake. Hajakula kondoo hata yangu ya Migori, ya jirani yake, mtu jirani yake, unakula kondoo yake. Eh? Juzi tukifanya maandamano. Unajua leo nilisikia ati watu wanataka kufanya maandamano. Mimi nimenyamaza jana usiku nikalala. Mimi natembea na mkubwa ya maandamano hapa town anaitwa Gaucho yuko hapa. Maandamano gani yanaweza fanyika na Gaucho yuko hapa Kilgoris? Tunakula nyama hapa kwa sasa maandamano gani? So kwa hayo Mheshimiwa Rais, bila kupoteza wakati, mimi sitaki mwelekeo ya upinzani ipotee katika nchi yetu. Kama hawana uongozi ya maana, hatuwezi kuongozwa na mtu aina hiyo. Your Excellency, hapa Kenya sasa umeamua kulete Wakenya pamoja. Unajua kuna watu wengine walipangia sisi miaka mingi tufungiwe nje. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini wanafungia sisi nje. Na pale sasa tumefika, haturudi nyuma na hatutoki. Hata ukisema toka sasa wewe utangaza hapa hatutoki. Sisi iko hapa tu. Hakuna pale ingine ya kwenda. Lakini ile kitu imenishangaza ni ya kwamba lazima tumalize siasa ya exclusivity. Na lazima tumalize siasa ya entitlement. Siasa ya entitlement lazima ishe katika nchi yetu. Juzi tulikuwa na serikali, sisi wakati tulikuwa tunabishana, hata nilikuwa nimekuja Narok siku nyingine nilikulima sana, lakini hiyo sasa ni zamani. Usinichukulie hatua sahi. Hiyo ilikuwa ya zamani. Ilikuwa campaign to Your Excellency. Tulikuwa kwa hiyo serikali nyingine tulisemekana hii ni serikali ya handshake. Wakati hiyo madhambi mingi ilifanyika. Madhambi mingi ilifanyika. Watu karibu 50 walipatikana katika mto hapa karibu na mimi, pale inaitwa Yala. Waliuliwa. Watu walikufa Shakahola karibu watu 600. Mimi sijisikia wakati hiyo watu wanasema oh, dark days, sijui dictator, sijui nini. Inaonekana kama mimi nitakuwa president ndio dark days peke yake. Mimi Junet ama kabila ingine.
Kama ni jamii ya yule mtu sasa anajiita upinzani, hakuna dark days na watu wanakufa tu. Hiyo siasa entitlement tutaimaliza. I'm promising you. Turuhusu Wakenya wengine pia watuongoze. Na wakimaliza muda yao mwingine atakuja. Hii ya kuonekana ati mwingine hawezi kuongoza, hiyo itaisha hapa Kenya. Mimi nilijua naongea tu vile mimi najua. Sijui kuficha, hivyo ndo nililelewa kwa kisiasa na baba. So hiyo siasa entitlement, siasa ya kusema ya kwamba lazima watu fulani ndio waongoze sisi hapa Kenya, hiyo hakuna. Mimi pia nataka kuwa president. Vile unaniona hivi. Saa hii mimi, unajua ile makosa wakina Ichung'wah walifanya kuweka deputy president mtu amekuwa kwa bunge term moja tu. Hiyo ni makosa kubwa sana. In fact, I want to bring sheria bunge. Wewe ukuwe president ama deputy president, lazima uende 2 terms and above ili mimi nipate nafasi. Mtu hii akupita tu amepita na unaweka deputy president. Anyway, hiyo ni ajali ilifanyika. Na unajua ajali ikifanyika lazima irekebishwe. So hii siasa ya entitlement lazima ikwishe. Tuheshimiane. Sisi kama ODM, sisi kama watu ya upande hii jirani, tunashukuru vile umesaidia baba kwa hii safari yake ya kwenda African Union. Na vile mimi naona Mungu akitujalia atafaulu. Unajua wewe, nimesikia hata kama tulikupinga sana, nimesikia ile kitu wewe umeendesha inafaulu. Ulisimama 97 ulipata MP hukuanguka. Ukasimama deputy president ulipata president. Hii ya baba pia ukipata, tutasema Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana tena, kwa sababu hiyo itakuwa kasi yako, hiyo ndio itakuwa one of your legacies ya kwamba baba.